بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Muharram mwaka 1440, katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah aliposema babu ما جاء من التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح فكيف إذا عبده. Yale yaliyokuja katika Qur'an na Sunna katika kumkemea na kuzungumza maneno makali dhidi ya yule anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika kaburi la mtu mwema, vipi akimwabudu maiti aliyezikwa hapo? Tukasoma baadhi ya adilla alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, na leo biidhnillah ta'ala tutaanza na kauli al-musannif rahimahullah. Qala ولمسلم عن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت بخمس وهو يقول. جندب هو جندب بن عبد الله بن سفيان البجلي، صحابي مشهور، مات بعد 60 رضي الله عنه. جندب ابن عبد الله ابن سفيان البجلي ni sahaba mashuhuri maarufu fahamika, aliyefariki baada ya mwaka wa 60 baada ya hijra. Sema amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufariki kwa siku 5. Maana haya maneno ni katika miongoni mwa maneno aliyozungumza Mtume sallama katika mwisho wa maisha yake. Sema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwa siku 5 akisema, inni abra'u ila Allahi an yakuna li minkum khalilun, mimi najitenga na kujiweka mbali kutokamana na kuwepo kati yenu nyinyi mtu ambaye amefika daraja ya kumpenda mpaka akawa ni khalil. Na hii ndiyo daraja kubwa kabisa ya mahaba ya kumpenda mtu. Kwa hivyo najilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kumpenda mtu kati yenu nyinyi mpaka ikafika daraja ya juu kama hii. Kwa nini? Fa inna Allah qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amenichukulia mimi kuwa kipenzi chake Kama alivyomchukulia Ibrahim kuwa kipenzi chake. Jundub radhiyallahu anhu katika hii hadithi ametaja hapa ili kuweka wazi zaidi kuwa maneno haya hayajafutwa. Asema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabla an yamuta bi khamsin, yani khams layalin, ay khams layal, وقيل خمس سنين. Wengine wakasema ni siku 5, wengine wakasema ni miaka 5 kabla ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inni abra'u ay amtani'u wa unkiru, akataa awemo kati yenu nyinyi khalil. Wal khalilu huwa al mahbubu ghayat al mahabba, ni yule anayependwa akafika upeo wa kupendwa, aitwa khalil. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi nakataa awepo kati yenu nyinyi ambaye nitampenda kiasi cha kuwa atafika upeo wa kumpenda. Kwa nini? Fa inna Allaha qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Allah subhanahu wa ta'ala amenichukulia mimi kuwa ni kipenzi chake, nimefika upeo katika kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomchukulia Ibrahim kuwa ni kipenzi chake. Kwa hivyo haitakikani kwa yule ambaye Allah amemchukulia ni kipenzi chake kiasi hiki awe katika ardhi atakuwa na mtu ampenda kiasi kikubwa namna hiyo. Qala walau kuntu muttakhidan min ummati khalilan latakhadtu Aba Bakrin khalila. Aba Bakr huwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Anayekusudiwa hapa ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na jina la Abu Bakr as-Siddiq ni Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b at-Taymi, khalifatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa afdalu as-sahabati bil ijma'. Abu Bakr as-Siddiq ndiye yule aliyekuwa khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiye mbora katika masahaba kwa ijmaa ya Waislamu wote, wala haimdhuru yeye kukufurishwa na mashia na kutusiwa na mashia, atabakia kuwa ni mbora katika masahaba. Na alifariki mwaka wa 13 baada ya hijra akiwa na umri wa miaka 63, kama alivyofariki Mtume wa sallam akiwa na miaka 63 radhiyallahu anhu wa arda. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau kama nitamchukulia katika umma wangu mtu kuwa kipenzi changu aliyefika upeo wa kumpenda, basi ningemchukulia nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubur anbiyaihim masajid. Ala harfu istiftah wa tanbih, tanabahini. Wa inna man kana qablakum, yani alyahud wan nasara, wale waliokuwa kabla yenu, akusudia mayahudi na manasara, kanu yattakhidhuna qubur anbiyaihim masajid, walikuwa wakichukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Salati indaha wa ilaiha wa binai almasajid walqibab alaiha, walikuwa wakiswali katika ile misikiti, katika ile makaburi, wakiswali katika makaburi ya mitume yao na wakielekea yale makaburi wanaposwali, wakijenga misikiti juu yake na kujenga makuba juu yake.
Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya umma waliopita, kama alivyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema, ala fala tattakhidhu alqubura masajid, tanabahini umma wangu, msiichukulie makaburi kuwa ni misikiti. Fa inni anhaakum an dhalika, mimi mtume wenu na wakatazeni nyinyi msiichukulie makaburi kuwa ni misikiti. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyopokewa na sahaba Jundub ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu katika Sahih Muslim. Ingawa haya maneno ukiyazungumza pengine mtu aweza kuona ni kituko, wakataza watu kuchukulia makaburi ni misikiti, na makaburi yamejaa. Mfano mji wa Malindi utapata tabu sana kama wewe ni mgeni kuswali, namna misikiti ilivyojazwa makaburi ndani yake mingi sana. Na kuna miji mingi sana ya huku pwani ya Afrika Mashariki imejazwa makaburi ndani yake, mpaka mtu apata tabu anayefahamu hukumu kama hii kuswali. Ya wailak, waambie kuwa jambo hilo halifai. Jambo la kwanza kabisa katika kuporomosha kila kitu, huyu Wahabi. Si masala ya Wahabi ya manani ya mabalaizi. Kama kuna mmoja azungumza asema hawa mawahabi kwa mfano wao al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sadala jamaa, pia Ahmad ibn Hanbal Wahabi, ambaye baina yake na Imam Muhammad Abdul Wahhab kuna karne karibu 10 ama zaidi, karne 10 huko nyuma, lakini atabandikwa na kupagazwa madhehebu mnaowapagaza watu wa sunna ambao wamekuja baada ya miaka hayo. Na hivi mvituko, lakini watu hufanya kusudi katika kuchafua lile jina la Ahlus Sunna ili waonekane haya mambo wamekuja nayo wao, lakini ukweli wa mambo ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ziko wazi. المعنى الإجمالي للحديث: يتحدث صلى الله عليه وسلم قبيل وفاته إلى أمته بحديث مهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam awahadithia kwa kipindi kifupi kabla ya kufa kwake umma wake kwa hadithi muhimu sana. Fayukhbiru an makanatihi inda Allah, mwanzo kabisa akaeleza cheo chake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa annaha balaghat a'la darajati almahabba, na kuwa cheo chake ni kuwa amefikia daraja za juu kabisa za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama nalaha abuhu Ibrahim alayhi salam, kama alivyopata daraja hii baba yake Ibrahim alayhi salam. Mtume sallam ni katika kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Walidhalika nafa an yakuna lahu khalilun ghayru Allah, na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakanusha kuwa na khalil pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. لأن قلبه امتلأ من محبته وتعظيمه ومعرفته فلا يتسع لأحد، kwa sababu moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam umejawa na mahaba na taadhima na kumfahamu Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nafasi ya yoyote katika moyo wake kufikia katika daraja kama hii katika watu wa ardhi. ولو كان له خليل من الخلق لكان أبا بكر الصديق رضي الله عنه، na lau kama angelikuwa na kipenzi kilichofikia daraja ya kuwa ni khalil katika viumbe, basi angelikuwa ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. وهو إشارة إلى فضل أبي بكر واستخلافه من بعده. نهيني إشارة Mtume sallallahu alaihi wasallam aishiria kwa masahaba wake ule utukufu wa sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na kuwa yeye ndiye atakayekuwa khalifa baada yake. ثم أخبر عن غلو اليهود والنصارى في قبور أنبيائهم حتى صيروها متعبدات شركية. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza ghulu na kutupa mipaka walikokuwa nako Mayahudi na Manasara katika makaburi ya mitume yao, mpaka wakayageuza kuwa ni maabadi ya kishirikina, sehemu za ibada za kishirikina. Wanaha ummatahu an yaf'alu mithla fi'lihim, kisha akawakataza umma wake wasije wakafanya kama walivyofanya Mayahudi na Manasara. Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hiya hadithi katika mlango huu, anna fihi nahya an ittikhadhi alquburi amkinatan lilibada. Katika hii hadithi kuna makatazo ya kutukataza kuichukulia makaburi ni sehemu za ibada, li'annahu wasilatun ila shirki, kwa sababu ni njia inayowapelekea watu katika ushirikina. Kama tafalu alyahud wan-nasara wa ghayruhum min ahli albid'ah, kama wanavyofanya Mayahudi na Manasara na wengineo katika ahlul bid'ah. Mayahudi na Manasara kilichoharibu dini yao ni uzushi katika dini, albid'a. Hizi bid'a ndio zilizoharibu dini ya Mayahudi na Manasara wakati huo, na wakati huo hawakuwepo kati yao wao wanaokataza huu uzushi waliokuwa wakiuzua. Ingawa katika huu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mtume mwingine atakayetumilizwa baada yake, ikawa ni juu ya umma wake kusimamia hii dini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuihami. Na ndio ukaona hakuna katika umma watu ambao hawakubali katika dini yao kuongezwa jambo lolote, na hili lafanywa na wanaovyuoni wao kama umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika umma zilizopita wanawavyuoni wao walinyamazia zile bid'a zilizokuwa zikizuliwa ndio zikaharibu dini. Lakini katika huu umma Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wanawavyuoni ambao kila linapozuka jambo katika dini wanawavyuoni wale husimama na kulikataza jambo kama lile, na wala hakuna atakayezua jambo katika dini kisha akaachiwa hivi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala hujalia katika huu umma yule atakayesimama na kulikataza lile jambo. Na miongoni mwa yale ambayo yakatazwa ni hili ambalo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Sheikh Al-Fauzan akasema kama taf'alu al-yahud wan-nasara wa ghayruhum min ahli al-bid'ah, kama kwa mfano as-sufiyya, masufi utakuta wachukulia makaburi ya mitume yao, makaburi ya watu wema kati ya wao wale wanaowaitakidi ni watu wema au wanaovioni, huyafanya ni misikiti, bali wakajenga misikiti haswa ndani, wakajenga lile kaburi ndani ya msikiti, ukaliona kaburi kubwa limejengwa, au pengine lile kaburi walipate mahali kisha pale pale mahali wapajengee nini msikiti. Kisha kukazuliwa itikadi aina mbalimbali kuhusu lile kaburi lililoko pale, na ukaona watu wafanya aina mbalimbali za ibada, hata wakikataa wao wasema tuabudu, lakini ni kule kutofahamu nini maana ya ibada. Wakaona kuwa ibada imefungwa katika swala, saum, zaka na haji, la, lakini wakaweka nadhiri kwa yale makaburi ambao ni ibada, wakawaomba wale maiti ambao ni ibada, wakaomba kupitia wale maiti ambao ni shirk akbar inamtoa mtu katika Uislamu, wa hakadha. Mambo mingi yakafanywa katika sehemu kama zile, waliyadhu billah. Ma yustafadu min alhadith: أولا النهي عن اتخاذ القبور أمكنة للعبادة يصلى عندها أو إليها wa yubna 'alayha masajid au qibabun. Makatazo ya kuchukulia makaburi ni sehemu za ibada, watu wakawa wataswali katika yale makaburi na kuswali kuelekea makaburi yale, kujenga juu ya makaburi misikiti au makuba yale yanayojengwa juu yake. Haya yote yamekatazwa, hadharan min alwuqu'i fi shirki bisababi dhalika, ili kutahadhari kutokamana na kutumbukia katika shirki kwa sababu ya kufanya vitendo hivyo. Thaniyan, saddu adh-dhara'i al-mufdhiyati ila shirki, kuzuia njia zinazowapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam amekataza ili kuzuia njia inayopelekea watu katika shirki. Thalithan, ithbatu almahabbati lillahi subhanahu wa ala ma yaliqu bijalalihi. Hapa kuna kuthibitisha sifa ya mahaba kuwa Allah hupenda kama inavyolingana na utukufu wake. Rabi'an, fadlu alkhalilaini Muhammadin wa Ibrahima alayhima as-salatu wassalam. Fadla ya vipenzi wawili wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Khamisan, fadlu Abi Bakr as-Siddiq, fadla ya sahaba Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, wa annahu afdalu al-ummati ala al-itlaq, na kuwa yeye ndiye mbora katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Katika huu umma mbora ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Sadisan, annahu dalilun ala khilafati Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hii hadithi ni miongoni mwa dalili za khilafa au kustahiki uongozi Abu Bakr as-Siddiq baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kumalizia, kuna masala ambayo mara nyingi husikia baadhi ya watu wakisema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Habibullah, sio Khalilullah, kwa sababu Habib daraja yake iko juu zaidi kuliko Khalil. Na haya maneno mara nyingi utayasikia haswa ikifika wakati wa msimu wa bid'a sugu ya Maulidi. Haya maneno utayasikia sana sana yakisemwa na watu wakatabajjah na maneno na kujifanya waijua lugha ya Kiarabu sana. Ni Habibullah sio Khalilullah. In kana Allahu qad ittakhadha Ibrahima khalila faqad ittakhadhani habiba. Wakatunga hadithi wakamsingizia Mtume sallam. Je, ni kweli? Yaqulu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa qawlu ba'd an-nas anna Muhammadan habibullah wa Ibrahima khalilullah. Kauli ya baadhi ya watu wanaosema kuwa Muhammad ni Habibullah na Ibrahim ni Khalilullah, yote Kiswahili ni kipenzi wa Allah, lakini lugha ya Kiarabu ni tajiri. Kuna tofauti baina ya Habib na Khalil. Sema kuna watu au baadhi ya watu husema kuwa Muhammad ni Habibullah na Ibrahim ni Khalilullah. Qala wa dhannuhu anna almahabbata fawqa alkhulla, na kudhania kuwa mahaba ni daraja ya juu zaidi kuliko alkhulla, yani habib yuko juu zaidi kuliko khalil. Qaulun dhaif, hii ni qaul dhaif. Makhurafi siku zote wako offside hawa, hata katika haya pia wakosea. Sallallahu alafiyatu wassalama. Fa inna Muhammadan aidan khalilullah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni kipenzi cha Allah aliyefika upeo wa kupendwa, kama thabata dhalika fil ahadith as-sahihati al-mustafidha, kama ilivyothubutu au yalivyothubutu hayo katika hadithi nyingi sahihi ambazo zimepokewa kwa njia nyingi sana.
Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam. Na Al-Hafidh Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ana maneno yanayosherehesha zaidi, akasema waqad dhanna ba'd man la ilma indahu, wakadhania baadhi ya wale ambao hawana elimu. Si mimi nilisema, ni Ibn al-Qayyim. Sije kesho nikaambiwa waambia makhurafi na mashekhe wao na elimu, nishawazoea, maana ndio kazi yao kwa kugeuza na kupendua maneno, wamefika kingi. Haya maneno ya Ibn al-Qayyim mimi nayasoma kama yalivyo, basi tunafanya tarjama, balozi wa Ibn al-Qayyim nafikisha maneno yake. Asema waqad dhanna ba'dhu man la ilma indahu, wakadhania baadhi ya wale wasokuwa na elimu, anna al-habiba afdalu min al-khalil, kuwa habib ni mbora zaidi kuliko khalil. Waqala, wakasema Muhammadun habibullah wa Ibrahimu khalilullah. Muhammad ni habibullah na Ibrahim ni khalilullah. Wa hadha batilun min wujuhin kathira, na hii kauli ni ya batil kwa wajhi nyingi, kisha akaanza kuzitaja. Minha, miongoni mwa wajhi hizo, anna al-khullata khassa wal mahabbata amma. Ile khulla, daraja ya khulla khalil ni khassa, ama mahabba yameenea, yani bimaana wale waliochukuliwa na Allah kuwa ni khalil ni hawa wawili peke yao, lakini kuwapenda mahaba Allah apenda wengi, si wao peke yao. Fa inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kwa hivyo ni kama wamshukisha daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno hayo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisema ni habibullah, kadhalika Ibn Qayyim asema inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, awapenda wenye kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala na awapenda wenye kujitahirisha. Kwa hiyo utakuwa umemweka katika daraja ambayo watu wote hili jambo walipata. Waqala fi ibadihi almu'minin yuhibbuhum wa yuhibbuna, alipowazungumzia waja wake waumini akasema yeye awapenda na wao wampenda yeye. Ila kwanza kuonyesha kuwa hiyo kauli ni dhaifu. Wa minha anna an-nabiyya nafa an yakuna lahu min ahli al-ardi khalil, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekanusha kuwa na khalil katika watu wa ardhi, yule ambaye atafika upeo wa kumpenda amekataa, kama katika hii hadithi tuliyosoma, inni abra'u ila Allahi an yakuna li minkum khalilun. Lakini mtume huyo huyo sallallahu alaihi wasallam wa akhbara anna ahabba an-nisa'i ilayhi Aisha, alipoulizwa man ahabbu an-nasi ilayka ya Rasulullah, qala Aisha, hakukataa. Kwa hivyo akawa anayempenda zaidi ni Aisha radhiallahu anha. Akaulizwa famina rijali ya Rasulullah, akamtaja nani? Akamtaja Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Vipi hapa akanusha kisha huku athibitishe kuwa mpenda Abu Bakr, kuonyesha kuwa daraja ya Al-Habib iko chini na daraja ya nani? Al-Khalil. Wa min ar-rijali abuha. Wa minha annahu qala inna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Na haya yako wazi katika hadithi ambayo tumeisoma. Wa minha annahu qala law kuntu muttakhidan min ahli al-ardi khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalila walakin ukhuwata al-islami wa mawaddatahu. Kwa hiyo tuona kwa wajhi hizi alizozitaja Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kuwa ni makosa kusema kuwa daraja ya Habib iko juu ya daraja ya nani? Ya Khalil. Atabakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Khalil kama vile alivyomchukulia Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim kuwa ni Khalil, na hii iko wazi katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahima khalila. Haya maneno wazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Haya maneno yako wazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kama nilivyotaja, yatuna bima lam yati bihi alawwalun, wajana mambo ambayo hayajajiliwa na wale wa mwanzo. Ingawa mtu aweza kujifitua fitua na nini akajisifu kabisa katika lugha, alhabibu iko juu zaidi. Haiko juu zaidi, bakisha vile vile bakisha Mtume sallam, usishukishe pale mahali ambapo Mtume sallam alipopaweka, usipandishe juu wala usishukishe, pale pale alipoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma alayka illa an tattabi', hukupewa wewe kazi ya kutunga sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe ametunga sheria yake akaiweka, na Mtume sallam katika sunna yake akabainisha mambo, wewe fuata tu. Ukifuata huwezi kupotea, wala asikwambie yeyote kwa wewe utapotea wewe. Mwambie wa in tuti'uhu tahtadu. Sisi tunaambiwa wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii huyu Mtume sallam na kumfuata mtaongoka, hamwezi kupotea. Hii ni guarantee kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Ukimtii Mtume sallam huwezi kupotea. Hii ilikuwa ni tambihi ya hili kosa ambalo leo limeenea na sasa hivi litaanza kuzungumzwa. Leo tuko kwenye Muharram, ingia Safar, alafu mtaanza kuona cheche cheche zitaanza kuzungumzwa hapo. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.